Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Ni muda mrefu kidogo sijaposti video ya kuonyesha sura yangu, but I am fine. Nawashukuruni sana kwa namna ambavyo tuna interact hapa YouTube. Nafarijika kwa support yenu na mnanipa nguvu ya kuendelea kufanya videos. Kwa hivyo nawashukuruni sana. So siku ya leo actually I've had a good day. Nimetoka ofisi.
Kwenye maisha yetu haya ya kila siku ni rahisi sana kujisikia uko disappointed, ni rahisi sana kujisikia uko defeated kutokana na changamoto mbalimbali za maisha ambazo tunakabiliana nazo. Na ni rahisi sana kwa hulka zetu sisi kama binadamu kuona kwamba mambo kwa asilimia, kufocus zaidi kwenye yale ambayo hayaendi sawa na kusahau yale ambayo yanaenda vizuri katika maisha yetu. Na at the end of the day tunajikuta kwamba tunakuwa muda mwingi hatuna furaha, muda mwingi tunapoteza matumaini, muda mwingi tunaona kwamba wengine ndio wanaishi maisha mazuri zaidi kuliko yale tunayoyaishi sisi, na tunajikuta tunakata tamaa kwa namna moja au nyingine. Lakini njia ya kuwa na moyo wa shukurani ni njia ambayo inatusaidia sana kuweza kufocus, kuweka energy yetu kuona yale mazuri ambayo yanatokea katika maisha yetu. Sasa unafanyaje ili kuweza kuwa katika utaratibu huu wa maisha? Kwanza, faida yake nyingine ni kukufanya uweze kupata baraka nyingine zaidi. Kwa sababu mara nyingi hata tunapoenda kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie baraka mbalimbali, atujalie masuala mbalimbali tuweze kuyafanikisha, mara nyingi huwa tunasahau kushukuru. Kwa hiyo yule ambaye anakumbuka kushukuru inamsaidia sana katika Mungu kuweza kumuongezea baraka, kwa sababu anaona kwamba anaweza akaona pale anapokuwa ametendewa. Kwa hiyo ili kubadilisha mtazamo wako kutoka kuwa na mtazamo ambao ni negative kuhusu maisha, haijalishi kwa sasa hivi uko katika mazingira gani, kwa mazingira yoyote yale ulionao, hata kama ni magumu sana sana sana, lakini kwa mazingira yoyote ulionayo, bado ninakuhakikishia unayo mambo mengi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unayo mambo mengi sana ambayo unapaswa kushukuru. Kwa mfano, kitendo tu cha mimi kuwa ninapumua hapa nilipo ni jambo ambalo natakiwa kila siku nikiamka asubuhi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, tenga muda wa kumshukuru Mungu kwa jambo moja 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 mpaka uyamalize yote ambayo unaona unastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu. La kwanza ni uzima. Kuna watu wamefariki, wameondoka duniani, lakini walitamani kuendelea kuwepo, walitamani kuendelea kupata pumzi, walitamani kuendelea kuishi, pengine waishi kwa ajili ya kuwalea watoto wao, pengine waishi kwa ajili ya kutekeleza mambo yao mbalimbali ya maendeleo ambayo wamejipangia, pengine waishi ili waweze kurudisha fadhila za wazazi wao ambao waliwasaidia katika nyakati wakiwa wadogo na kadhalika na kadhalika. Lakini fursa ya kuwa hai wameikosa, wameondoka duniani. So sio kitu cha kawaida kuiona siku, sio kitu cha kawaida kama tunavyochukulia kuwa bado uko hai na unapumua. So mshukuru Mungu kwa pumzi aliyokujalia. Mshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema. Kuna watu wanateseka, wako vitandani kwa miaka mingi, wanatamani wapate afya ulionayo, rafiki yangu unayenisikiliza sasa hivi, lakini hawajabarikiwa kupata hiyo afya. Afya zao hazijatengemaa, wako katika maumivu makali, wako katika mateso makali. Wanatamani hata wangeweza kugawa kila kitu walichonacho ili waweze kupata afya njema, lakini hawajabarikiwa bado kupata afya njema. So wewe kama una afya, haijalishi huna pesa mfukoni kwako, manake huwa tunaona tu tumebarikiwa pale tunapokuwa tuna pesa zile tunazozihitaji. So hata kama hauna pesa katika akaunti yako, lakini una afya njema, unapumua, mshukuru Mwenyezi Mungu. Huo ni mtaji mkubwa sana ambao unaweza kukusaidia kuweza kusogea mbele zaidi kwenye mapambano ya maisha yako. Lakini kama una mahali unaweza kuishi, una mahali pa kuishi, hulali nje ukapigwa na jua, ukanyeshewa na mvua, unacho kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa una wazazi Una ndugu wanaokupenda, una watu wa karibu wanaokujali, unao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu amekujalia mume mwema, amekujalia mke mwema, una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wapo watu wengi sana ambao wangetamani kupata waume wema hawajawapata, ambao wangetamani kupata wake wema hawajawapata, lakini wewe Mungu amekubariki. Umepata huyo mke mwema, umepata huyo mume mwema. Unaona kama ni jambo la kawaida, unaona kama ni vile unastahili. Kama sisi wanawake unajiona kwa sababu ni mzuri sana, basi labda ndio maana umefanikiwa, lakini si kweli. Wanawake wazuri wako wengi, lakini wapo wengine ni wazuri, wana tabia njema na hawajabahatika kama ambavyo wewe umebahatika. Lakini vile vile umejaliwa kupata watoto wanaokuita wewe mama, wanaokuita wewe baba. Usichukulie kawaida. Angalia kwamba huo ni muujiza ambao Mungu amekutendea. Kuna wengi ambao wanatamani kupata watoto hawajawapata. Kuna wengi ambao wameshaingia gharama kubwa sana ya kupata watoto. Wengine wamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Lakini wewe umefanikiwa kupata mtoto bila hata gharama zozote za ziada, bali kwa gharama tu zile za kawaida, labda za kutunza ujauzito na kwenda kujifungua. Lakini kuna wengine wametumia mamilioni ya pesa ndio wakabahatika kupata mtoto. Kuna wengine wametumia mamilioni ya pesa lakini hata hawajaweza kubahatika kupata hao watoto, bado wanaendelea kuhangaika. Tunayo mambo mengi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Una kazi na kuingizia kipato, japo kipato hakijitoshelezi, lakini I'm telling you my dear, anza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ule mshahara ambao unaingia kila mwisho wa mwezi. Mshukuru Mungu kwa mapato unayoyapata katika biashara yako hiyo ndogo. Endelea kumshukuru Mungu na atazidi kukuongezea. Kuwa na moyo wa shukurani. Na ukianza kuyatazama maisha katika mtazamo huu, utaanza kugundua kumbe wewe umebarikiwa sana kuliko vile wewe ambavyo unafikiria. Umebarikiwa sana kuliko vile ambavyo wewe unafikiria. Kwa hiyo make sure unatengeneza tabia ya kuwa na moyo wa shukurani. Unatengeneza tabia ya kuamka asubuhi na kuanza kuhesabu baraka zako. I can assure you kwamba maisha yako yatabadilika katika njia ambayo it is very very positive. Nawakaribisha sana, nawatakia jioni njema and tutaonana katika video inayofuata. Bye for now. Nawapenda.